Karibu na asante kwa kuendelea kuitazama Bona TV. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutufikia na sisi tunakusogezea kupitia sekeseke za michezo. Siku hii ya leo ni Machi 10 ambapo tunaangazia yale ya kimichezo ambayo yameweza kujiri kunako viunga mbalimbali vya michezo. Tukitua pale shirikisho la soka nchini TFF, kocha mkuu wa timu ya taifa Etienne Ndayiragije ametangaza kikosi cha wachezaji 35 ambao wanaingia kambini Machi 12 kujiandaa na mechi ya dhidi ya Tunisia, lakini pia kujiandaa na mashindano ya fainali za kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani kwa maana ya CHAN ambayo inatarajiwa kufanyika mwezi ujao kule nchini Kameruni. Miongoni mwa wachezaji ambao wameitwa na wameshangaza wengi kwa maana ya kuwa wameleta furaha, wale watu wengi walikuwa wanatarajia kuwaona kwenye kikosi ni pamoja na Shomari Kapombe amerejeshwa kundini, lakini pia tumeweza kumwona Abdi Banda naye pia akiweza kurejeshwa kundini, lakini pia wachezaji wa kimataifa ambao wameweza kuitwa ni pamoja na golikipa Robert Mapinga Kisu akitokea Gor Mahia, lakini pia Nixon Kibabage akitokea Difa El Jadid, lakini pia tunamtazama pale kuna Himid Mao akitokea INPPI ya Misri, Mbwana Samatta Aston Villa, lakini pia Simon Msuva akitokea Difa El Jadid ya kule nchini Morocco. Na wachezaji wengine, Simba wao wameingiza wachezaji 7 wakiwa sawa na Yanga ambao wameingiza wachezaji 7 wakifuatiwa na Young Africans, lakini pia na klabu nyingine nazo zimeweza kuingiza wachezaji kunako kikosi kama unavyokitazama kwenye TV yako. Lakini pia tukitua mitaa ya Msimbazi, Erasto Nyoni, beki huyo wa kutumainiwa kunako klabu ya Simba, atakuwa nje kwa wiki 2 baada ya kupata majeraha kunako Kariakoo Derby, mchezo uliopigwa Jumapili iliyopita kunako uwanja wa Taifa, na ambapo tulishuhudia Simba Sports Club wakipoteza kwa bao 1-0. Atakuwa nje kwa majeruhi ambayo ameyapata kwenye kifundo cha mguu. Lakini tukitua kule barani Ulaya ambapo tunashuhudia leo usiku wa Ulaya michezo ya mkondo wa pili ligi ya mabingwa hatua ya 16 bora, VALENCIA watakuwa nyumbani wakiwalika Atalanta. Je, VALENCIA watapindua meza baada ya kukubali kichapo kunako mchezo wa kwanza? Tusubiri tuone. Lakini pia Leipzig nao watakuwa wanawalika Tottenham Hotspur ya Jose Mourinho, ambapo naye tunasubiri kuona jinsi gani Mourinho anaingia kwenye huu mchezo. Je, ataweza kubadilisha matokeo na kutinga hatua ya robo fainali? Ni jambo la kusubiri kuone akiwa anakabiliwa na majeraha kunako safu yake ya ulinzi Steven Bergwijn, lakini pia Harry Kane pamoja na Min Hing Song ambao wote ni idara ya ushambuliaji na wote wakiwa wanaugulia majeraha na hawapo kwenye mchezo wa leo. Nini ambacho kitaenda kutokea? Tusubiri tuone dakika 90 za mitanange hiyo ya usiku wa Ulaya. Mimi sina la ziada, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Niite John Richard Marwa, Master Plan.